Mtazamaji wa Dodoma City TV, ni kwa mara nyingine tena katika kipindi chako pendwa cha Sanduku la Nanenane. Kama tunavyojua, Nane Nane ina shughuli kadha wa kadha ikiwemo ufugaji na shughuli mbalimbali. Leo tuko haswa kwenye shughuli ya ufugaji wa mbwa. Ungana nami ili tupate mawili matatu juu ya ufugaji wa mbwa. Utakuwa nami mwendeshaji wako wa kipindi hiki Yupirio Anthony. Karibu.
Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM. Ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.
Ndugu mtazamaji wa Dodoma City TV, kipindi kilicho hewani ni Sanduku la Nanenane. Hivyo punde niliotaarifu kuhusu wataalam ambao nipo nao hapa mbele wanaojihusisha na ufugaji mbwa. Niwape fursa hii wao kujitambulisha. Nikianza na upande wa kushoto.
Kwa majina naitwa Ngamile Mwakasege, maarufu kama Mwakalema.
Ndio.
Ni mfugaji wa mbwa, pia ni mwenyekiti wa umoja wa wafuga mbwa mkoa wa Dodoma.
Nikitupa kijiti hiko kwa mtaalamu aliyeko upande wa kulia.
Asante sana. Kwa majina naitwa Anthony Masawe. Kwa jina la ufugaji najulikana kwa Masawe Keneni. Pia ni mweka hazina wa Umoja wa Wafuga Mbwa Dodoma. Napatikana maeneo ya Msala Tobago.
Sawa sawa, shukran kwa utambulisho mfupi. Mimi nawe mtazamaji tunataka kujua aina, kwa sababu tunaona kuna species tofauti. Tungependa kujua utofauti wa mbwa na jinsi ya ufugaji wao. Nikianza na afisa hapa.
Bwana, huyu mbwa kwa majina kwanza anaitwa Pablo.
Ndio.
Na aina ya mbwa ni Boerboel, ambaye asili yake ni wametoka South Africa.
Sawa sawa.
Ana umri wa miezi 8 kama huyu dume.
Ndio. Na kwa mtaalamu hapo.
Naam, huyu niliyemshikilia bana hapa anaitwa ni Serbian Pure Husky. Hawa ni asili yao ni kutoka Russia. Ni mbwa kwa ajili ya ulinzi nyumbani, pia kwa ajili ya mapambo nyumbani, na ni mbwa wa ndani na kwenye gari.
Tangazo. Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM. Ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.
Hivyo basi ningependa kujua chakula mnachowapa, matunzo kwa ujumla.
Chakula tunachowapa kwa tabia ya mbwa, kwa kifupi tu, mbwa ni mnyama ambaye anakula chakula chochote ambacho mfugaji wake anaweza akampatia.
Lakini kwangu mimi huwa natumia vyakula special kutoka kiwandani ambavyo viko mfano wa biskuti au chakula kikavu. Kwa hiyo mimi nakuwa nachota kile chakula namwekea mbwa kutokana na uzito wake na umri wake, na pia vyakula hivyo vinapatikana kwa aina ya mbwa tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa ajili ya kumkuza mbwa na mbwa kuwa na afya nzuri zaidi.
Sasa mtaalamu huyu umesema ana muda gani? Ana umri wa muda gani?
Huyu ana miezi 8.
Na huyu miezi 2.
Huyu ana miezi 2.
Okay, sawa. Kama wafugaji na maafisa wataalam kwenye swala la ufugaji wa mbwa wa halmashauri, mngependa kuwashauri nini watu ambao wanataka wajiingize kwenye ufugaji wa mbwa pia?
Asante sana.
Ndio.
Mimi nachoweza kushauri kwa wapenzi na wadau na watu wa nyumbani ni mbwa ni kiumbe mzuri, mbwa ni mnyama ambaye ni rafiki sana kwa familia na kwa mwanadamu.
Ndio.
Pia mbwa ni askari namba moja ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya familia. Kwa hiyo mbwa ni muhimu sana kuwepo nyumbani, na pia mbwa ni kiumbe ambacho ni rafiki na kinajua mapenzi yote ambayo inatakiwa kupatiwa na mwanadamu.
Sasa mimi nawe mtazamaji tumesikia yote hayo, umuhimu wa mbwa, jinsi ya ufugaji, wataalamu wanakushauri nini cha kufanya. Ufugaji ni mrahisi, ingieni kwenye ufugaji. Na kingine ningependa kumalizia na mtaalamu hapo upande wangu kushoto, mmejipangaje? Utofauti wenu upoje ukiangalia kwenye mabanda yenu ya ufugaji na mifugo mingine kwa ujumla?
Sisi bwana tumejiandaa kutoa elimu zaidi juu ya ufugaji wa mbwa kwa wanaokuja wapya, na tunazidi kuwakaribisha kwenye banda letu hapa Nane Nane. Pia huwa tuna matamasha mbalimbali ya kuhusu mbwa ambao huwa tunatoa elimu bure, huwa tunafundisha pia namna ya kuishi na mbwa kwa watu ambao hawajawahi kuishi nao, na pia vile vile na mwezi wa 9 tuna kichaa cha mbwa ambacho tutakuwa na chanjo, tutakuwepo pia.
Ndio. Ndugu mtazamaji, mimi nawe wote tunakaribishwa kwenye banda hili. Pia mwezi wa 9 kutakuwa na kichaa cha mbwa. Wote mnakaribishwa. Asanteni sana.
Asante sana.
Shukrani.
Asante.
Tangazo. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, kuanzia eneo maarufu la Nala IFM. Ni takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi, shule, maeneo ya kuabudia na kadhalika, mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma. Wananchi wote mnakaribishwa.